Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine cha michezo. Michezo hii ambayo tunaangalia kitu kilichotokea katika michezo, yani tunasema katika ligi kuu ya Tanzania bara. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na hii ndio Vumbua TV na mtangazaji wenu naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Okay, tupo katika vyumba vya Fabidigo TV au Vumbua TV ambavyo ni tupo katika kitu ambacho kinaitwa kipindi cha michezo, na kipindi hiki kimekuja baada ya muda si mfupi mechi ya Simba na Mbao ikiwa imekwisha sasa hivi, na matokeo ndo haya tuliowaletea. Kwanza tukiachana na mechi ya leo, tuanze na ile mechi ya Yanga na Kagera, kwamba Yanga na Kagera jana walikuwa 3-0, lakini imeleta gumzo sana kwa mashabiki wa Yanga na kuwatukana sana wachezaji wao, kwamba wengi wao wachezaji wa Yanga hawajitambui, hawajitumi, bora kutemwa katika dirisha kubwa. Katika wachezaji hao waliolaumiwa ni pamoja na Ngasa, Kevin Yondani pamoja na wachezaji wengine waliokuja kwa dirisha dogo, kwamba ni wachezaji ambao hawajitambui kuwa wapo katika timu ya Yanga Sport Club. Habari hiyo imekuja baada ya wanajangwani wengi kulalamika kwamba wenyewe sio wenyewe wanaona ya kwamba katika miaka hii mitatu yote imekuwa ni miaka ya watani wao wa Simba, lakini wao hawafurahii maisha ya soka katika Tanzania bara. Okay, tukiachana hilo tuje katika uwanja wa CCM Kirumba huku Mwanza ambako tulikuwepo sisi Wanavumbua TV tukiwepo huko, lakini tukileta matokeo ya kwamba Simba Sport Club ilipanga kikosi ambacho hakijawahi tokea na kocha alijitenga kabisa na benchi lake la ufundi. Kocha huyo Steven Seven amejitenga kabisa na benchi la ufundi la kwake, alikuwa anakaa mbali sana. Lakini kitu ambacho kipo ambacho tunataka tuambie ni kwamba Simba wamecheza mpira mzuri na wa nguvu, na uwanja ulikuwa na mvua, ulikuwa umelowa na mvua na maji yalikuwemo. Wakina Shibobo wametoka wamelala chali, maana yake kwamba alichoka dakika 90 amecheza wakati hajazoea na ukongo wake wote huo. Kikosi cha Simba kilikuwa ni kizuri, namba 1 Kidaka huyo anayejiita Kakolanya, namba 2 akicheza Kapombe, namba 3 akicheza Mohamed Hussein, namba 4 akicheza Erasto Nyoni, namba 5 akicheza Pascal Wawa, namba 6 akicheza Mkude, namba 7 akicheza huyu jamaa anajiita Chama, namba 8 akicheza Shibobo, namba 9 akicheza Boko, namba 10 akicheza Ajibu, namba 10 akicheza Ajibu, namba 11 akicheza Chama, namba 7 alicheza Dilunga. Katika mapumziko walimtoa Ajibu akaingia dogo huyu anayejiita Rashidi Juma, na katika kwa Dilunga akaingia Deo Santos. Okay, katika hiyo mechi ilikuwa ni noma sana, lakini Simba walianza kwa kufunga goli kipindi cha kwanza lililofungwa na Dilunga, shuti kali aliyopiga kwa mguu wake wa kushoto alikimwacha golikipa akiembamba katika nyavu zake. Lakini goli la pili likija kufungwa na kona iliyochongwa vizuri na Ibrahim Ajibu, ikamkuta jamaa Mkude ambaye Mkude aliunganisha hiyo kona ya jamaa Ajibu ambaye alipiga ilikuwa ndani ya 18, lakini akiunganisha moja kwa moja golikipa bila kuiona, ilikuwa goli la pili. Baadaye wakaja kwa nguvu sana wachezaji wa Mbao wakafunguka na kuweza kusawazisha goli iliyofungwa kwa kichwa, makosa yakifanyiwa na Erasto Nyoni pamoja na Pascal Wawa pamoja. Okay, kitu hiko usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.